Kwangu la mara ya kwanza kuliona kwa macho ni tukio linastahili sana pongezi kwa kuona wenzetu hawa wananyanyaswa na sio kidogo. Tukio la juzi limetutia aibu sana, limetutia aibu sana, hasa sisi tunaosali Roman Catholic. Tulijiona kama ndio sisi tumefanya hilo tukio. Ukizungumzia padri, wote tunajua ni mtu ambaye tunajua anataka kuleta amani, utulivu, upendo kwa binadamu, na tutegemea yeye ndio awe mfano wa kwanza kwamba huyu albino hebu mlete hata kanisani tuwe tunamlea kwa usalama, lakini unakuwa wa kwanza kumshawishi mzazi yule albino ateketee. Kitendo kile sisi wenye roho nyepesi, na ukaangalia picha yule binti, binafsi nililia sana, kama vile namfahamu, na najua wengi mlisikitika sana kitendo hicho. Kama ni kutafuta pesa kwa njia hiyo, basi siwezi kusema sana, lakini sasa tuingie kwenye lengo hasa la wenzetu hawa Radio Rafiki, kwa kuliona hilo, na sisi kama halmashauri na mimi kama makamu nitatoa ushawishi kwa mgeni rasmi, kwa mkurugenzi na mwenyekiti wangu kwamba ikiwezekana itengenezwe siku moja maalum ikawa kama tamasha la kuwachangia wenzetu hao, na kama litatangazwa na mkuu wa wilaya litapendeza zaidi, na sisi vyombo vingine vyote kumuunga mkono, ili fedha ikipatikana sasa igawiwe kwa idadi ya wale ambao albino ambao wapo. Na namshukuru sana chifu wa Wapangwa au chifu wa Ludewa kwamba nao watakuwa wanachangia 200,000 kwa mwaka. Na maana sasa tukikusanya tunaweza tukawa na kiwango fulani ambacho kitawasaidia. Kama chupa moja ya mafuta ulivyosema ni 90,000. Sisi kule nyumbani mama akisema nataka naita nini zile mafuta yale ya kisasa yale, akisema kopa moja 16,000, tunaambia hivi mama 16,000 tunachezea hela. Sasa hawa 90,000 na mazingira ndio haya, akienda kufanya kibarua wanafuata nyuma, akienda kokota kuni wanafuata nyuma. Sasa anatafutaje pesa? Kwa hiyo maisha yake ni ya kulindwa sana. Kwa hiyo tunaona hilo tutalifanyia, nitatoa mapendekezo. Msije mkasema ametoka na wazo ndio litatekelezeka, lakini nitatoa mapendekezo. Na kwa bahati nzuri ninapotoa mapendekezo na mkurugenzi ni naye yuko hapa, kwamba hili tutengeneze kitu fulani ambacho kuonekana sisi Ludewa tunawajali. Asante sana, sina mengi zaidi.